Mtazamaji wa Manara TV, mchezo kwa kundi H umemalizika hapa kwa Mkapa ambapo DRC Congo imefanikiwa kuwafunga Tanzania Taifa Stars magoli 2-0. Niko na shabiki Mkongo huyu, mambo?
Poa, ni aje?
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Cedric Rashid.
Cedric Rashid, umetokea Kongo, unaishi hapa hapa Dar es Salaam?
Mi naishi hapa Dar es Salaam.
Okay, leo naona amefanikiwa kuwafunga Taifa Stars magoli 2-0. Kwanza unajisikiaje?
Kikweli najisikia furaha kwa sababu unajua mtu unapopata matokeo mazuri hususa ugenini, yeah, inakuwa ni vizuri sana na ni furaha kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana mechi ya hapa Tanzania, yani in short Wakongomani wote walikuwa wanaifikiria kwa sababu Taifa Stars ni timu nzuri hususa wakiwa nyumbani, ujue kuna neno anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tulikuwa naogopa, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuweza kuperform vizuri na tumepata ushindi, kwa hiyo ni furaha kwetu sisi.
Okay, kipindi cha kwanza Taifa Stars walipata nafasi nyingi lakini walishindwa kuzitumia. Labda unadhani nini hasa kilichangia?
In short ni kwamba Taifa Stars alijiamini sana. Ujue kwamba watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba the way Kongo alivyo perform nyumbani kwake anaweza akaja akaperform na hapa Tanzania, wakati sio hivyo. Ujue mpira ni kuna matokeo sometimes kwamba mtu anaweza akacheza yani akawa na game plan ya nyumbani na akawa na game plan ya ugenini. Kwa hiyo hicho mimi nafikiri ndio kitu ambacho Taifa Stars walishindwa kuchukua umakini sana, kwa sababu wenyewe nahisi waliyafanyia kazi yale waliokutana nao Kinshasa, bila I think labda nahisi kama vile hawakuyafanyia kazi kuangalia labda Kongo huwa anachezaje akiwa ugenini, huwa anacheza vipi. In short walijiamini sana kwa mechi ya leo. Yeah, light wangekuwa anacheza na umakini kwamba tuwe na umakini fulani na heshima fulani, and then nafikiri ingekuwa hata draw au whether wangepata ushindi, lakini kwa sababu walijiamini sana, nafikiri overconfidence imeweza kuidondosha Taifa Stars.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay, bado tuko na mashabiki hapa wa Kongo. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngandu Mbiso.
Ngandu Mbiso, umetokea Kongo, unaishi hapa Dar es Salaam?
Natikia Kongo.
Unatokea Kongo. Okay, kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukaamua kuja leo kuishabikia timu yako?
Ekipe yangu iko nzuri sana, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji kutoka Ulaya, wanacheza kabumbu mzuri. Tunafurahi na mchezo wanatuonesha. Tunafurahi kabisa na mchezo wanatuonesha, wanatumika kabumbu mzuri kwa uwanja Taifa Stars. Mungu anasaidia, tunapata ushindi wa goli 2-0.
Okay, nafasi ya AFCON kwa Kongo iko wazi kabisa. Wewe kama Mkongo unajisikiaje?
Hapa nasikia make fiere sana, make nasikia niko na furaha mingi sana kushangilia timu yangu na kuipigia makofi. Muro yangu hapa mnatakata mko wake mweupe mweupe.
Moyo wako uko mweupe kabisa.
Mweupe kabisa.
Okay, shukrani sana.
Tuko na furaha.